Faaqaruha, taifa la Thamudi likamuua ngamia wa muujiza, kama ndo wanamkomoa vile mwenye ngamia. Kosa walilolifanya liliwagharimu, Allah aliwaadhibu. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha, Mola wao aliwaangamizilia mbali kwa sababu ya kosa lao, kawateketeza wote. Fasawaha bimaana hakumbakisha hata mmoja, wote, kike kiume, wakubwa wadogo, mpaka watoto wao, watoto wa makafiri wakaangamizwa na wazazi wao. Wala yakhafu uqbaha, Allah anapofanya maamuzi magumu kama hayo, wala huwa haogopi mwisho wake itakuwa nini. Binadamu anaweza akaona nikiwateketeza hawa sasa mimi ninamtawala nani? Ulimwengu utanionaje? Kuna mahakama ya kimataifa, si nitashtakiwa? Lakini Allah anapofanya haya anajifanyia mwenyewe, vyote ni mali yake, haogopi mwisho wake itakuwa nini. Kwa hiyo na nyinyi mtakapofanya tofauti na anavyotaka, yeye atafanya na yeye maamuzi yake anayotaka. Wala tadurruhu shay'a, na nyinyi hamuwezi kumdhuru Allah kwa chochote, haogopi lolote kukufanyieni nyinyi chochote. Wala tadurru llaha shay'a, nyinyi binadamu hamuwezi kumdhuru Allah kwa kumgomea kwenye anayoyataka, hamumpunguzii kitu wala hamumharibii jambo. La tadurru llaha shay'a, nyinyi hamuwezi kumdhuru Allah kwa chochote. Bitathaqulikum anil jihadi, kwa kule wazembe, kuzembea kwenu kwenda kushiriki jihadi, hamumdhuru Allah. Kasema dini yake mwenyewe atailinda mwenyewe, yeye mwenyewe uwezo wa kuilinda anao. Lakini nyinyi je, hamtaki fadhila thawabu za kutekeleza ibada hii? Mmeletwa duniani kwa lengo la kuabudu, na kuna siku ya malipo, walioabudu wanakwenda kulipwa na aliyeabudiwa. Nyinyi hamtaki hizo thawabu? Maagizo yote pamoja na hayo magumu ni kwa faida yenu wenyewe. Mukiyakataa aliyewaagiza hamumdhuru kitu, hamumpunguzii kitu. Kwa hiyo kukataa kwenu kutawagharimu wenyewe. Yeye muliyemgomea hamuwezi kumdhuru wala hamumuathiri kwa jambo. Fa innahu subhanahu ghaniyun anil alamin, kwa sababu Allah aliyetakasika ni mkwasi, hahitaji chochote kwa viumbe wake. Nyinyi mkilima sio kwamba na yeye anapata chakula. Mkifanya biashara za faida kubwa sio kwamba na yeye humega pesa kidogo. Mkipata amani ya maisha yenu ya duniani sio kwamba na yeye anapata usalama. Usalama wake hautegemei juhudi yenu, na kumgomea hakutomuathiri chochote. Matatizo yenu hayamdhuru kitu, na mema yenu mnaofanya si kwa faida yake, hanufaiki na chochote. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah kila kitu anaweza katika ulimwengu wake huu, mbinguni na ardhini. Wallahu ala kulli shay'in qadir, na Allah ni muweza juu ya kila kitu. Qadirun ala kulli ma yashau, Allah ni muweza juu ya kila analolitaka, lolote analolitaka kufanya anafanya. Wa minhu, na katika hayo anayoyaweza, katika hayo kila kitu anayoyaweza, alintisaru ala al-a'dai bidunikum, yeye mwenyewe peke yake anao uwezo wa kuleta nusra kwa mtume wake dhidi ya maadui zake pasi na ushiriki wenu. Allah mwenyewe anaweza akamaliza kila kitu. Qala Razi, amesema mwana wa chuoni Fakhru Razi, wa huwa tanbihun ala shiddati zajri. Kauli hii aliyoitumia Allah ni kututanabahisha sisi wasomaji kwamba Allah hapo kakemea upeo wa kukemea, kagomba upeo wa kugomba kwa wale wenye kufanya uzembe wa kupuuza maagizo muhimu yanayotaka kufanywa ndani ya wakati muafaka. Min haithu innahu ta'ala, amekemea na kugomba Kwa namna ambayo yeye Allah mtukufu qadirun, mnatakiwa muelewe anao uwezo mkubwa. La yajuzu alaihi alajzu, kwa Allah hakutambulikani kushindwa. Haijuzu sisi kumdhania Allah kwamba ana sifa ya kushindwa na baadhi ya mambo. Waswahili wanasema yeye ni kama jeshi la mtu mmoja, mwenyewe anaweza akamaliza kila kitu. Vyote duniani ni milki yake, kaviumba. Aliyeumba atashindwaje na alivyoviumba? Kila kitu anaweza. Fa idha tawaada biliqabi faala, mwenye uwezo wa kila kitu akiahidi nitatoa adhabu, anafanya kweli, hatanii. Na kinyume chake hivyo hivyo, akiahidi mtume wangu mmoja nitamlinda mwenyewe, anaweza, atamlinda. Kesha mvusha kwenye hatari ngapi? Nyinyi hamkuwepo. Kwani zamani watu walitaka wamuue mapema tu, kabaki. Majaribio mangapi wamemfanyia ya kumdhuru? Hategemei ulinzi wenu huyu. Mnayoambiwa, mnayoamrishwa ni kwa faida yenu wenyewe. Hamuitaki hiyo faida basi, lakini na yeye Allah mkimkera, uwezo wa kuwaadhibu anao, atawaadhibu tu. Na mkikataa kutekeleza aliyoyapanga, anao viumbe wake wanaweza wakayatekeleza tena kwa ridhaa zao na mapenzi. Nyi mkigoma basi. Aya inayofuata Allah anasema illa tansuruhu, Allah kamtuma kwenu mtume wake, na mnaona hatari inayomkabili kwa maadui zake, lakini bado mnataka mumtelekeze, mumsaliti, muachie maadui zake wafanye wanavyotaka. Sasa kwa taarifa yenu, nani wanaambiwa? Alladhina amanu. Aya zimeanza huko juu, ya ayuha alladhina amanu illa tansuruhu, enyi waumini, kama hamkumlinda huyu mtume wa Mungu. Angalia watu wa dunia wanavyolinda viongozi wao, tena wanawalinda kwenye mambo ya batil, lakini wako vizuri, watiifu, wanyenyekevu. Mtu analazimika afe yeye mwanzo kuliko kiongozi wake, lakini waumini wanazembea. Sasa Allah anaambia illa tansuruhu, kama nyinyi hamkutaka kumnusuru mtume wa Allah, faqad nasarahu Allahu, mbona Allah mwenyewe keshamnusuru huyu mtume wake. Illa tansuruhu, kama hamkumlinda, faqad nasarahu Allahu, mbona Allah ameshamlinda mtume wake. Illa tansuru rasulahu, kama nyinyi waumini hamtomnusuru mtume wake Allah, fa inna Allaha nasiruhu, eleweni Allah ndiye anayemnusuru mwenyewe. Wa hafadhahu wa hafidhuhu, na Allah ndiye anayemuhifadhi. Fa inna Allaha nasiruhu wa hafidhuhu, Allah ndiye anayemnusuru mtume wake na ndiye anayemuhifadhi na majanga mbalimbali. Wa jawabu sharti mahdhufun, jawabu ya sharti kwenye sentensi hii kimaandishi haipo. Takdiruhu, lakini inakadiriwa, fasayansuruhu Allahu, illa tansuruhu fasayansuruhu Allahu, kama nyinyi hamkutaka kumlinda, Allah mwenyewe anamlinda. Yeye ndo aliyemtuma na kamhakikishia atakuwa salama mpaka amalize jukumu lake la kazi alilopangiwa. Sasa nyinyi kataeni, mtelekezeni, mwachieni. Fasayansuruhu Allahu, Allah mwenyewe atamnusuru mtume wake. Hiyo ndo jawabu sharti ambayo kimaandishi haipo. Dalla alaihi qauluhu, dalili inayoonyesha kwamba hii ndo jawabu, Allah mwenyewe atamlinda, ni maneno yanayofuata hapo mbele. Faqad nasarahu Allahu idha akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghari. Mbona Maka alitoka peke yake?
na mwenzake mmoja tu. Hamkumlinda nyinyi. Wakati ilipotangazwa hijra, Waislamu watoke kwenye mji wa Maka ambao watawala wake ni makatili, wanawadhalilisha watu kwa sababu ya dini yao, ya imani yao. Wakaambiwa wahame kwenye mji ambao wanakandamizwa, wahamie kwenye mji wa Madina ambapo watafanya ibada zao kwa uhuru. Lipotoka agizo hilo, Maka wakaweka ulinzi mkali mipakani, hawaruhusiwi watu kutoka. Wapo kwao Maka wananyanyaswa na hawakuruhusiwa kutoka. Hijra ni amri inatoka kwa Allah, wahame Waislamu wahamie mji mwingine. Wenye mji wao wa Maka wakasema hili hatulikubali, tatizo kwetu litakuwa. Wakazungusha mji wao wote, njia zote muhimu, ulinzi mkali, haruhusiwi mtu kutoka, abakie hapo hapo, lakini hayuko huru, anadhalilishwa, anakandamizwa. Kwa hiyo kutoka Maka kwenda Madina ilikuwa si kazi rahisi, isipokuwa kwa watu wenye kujiamini au wajanja sana. Sasa kwenye kipindi kigumu ambacho mtume mwenyewe anawindwa na agizo, azimio la kwamba auawe Muhammad limeshatoka, katoka mwenyewe tu peke yake, na wapili yake ni rafiki yake Abu Bakar Siddiq. Alipotoka Muhammad Maka kwenda Madina, hamkumlinda nyinyi, na katoka salama mpaka kafika Madina salama. Ni kipimo kwamba Mola wake ndo anayemlinda na sio nyinyi. Kwa hiyo mkikataa sasa hivi kwenye hali hii ngumu kumlinda, illa tansuruhu, kama nyinyi mkakataa kumnusuru, sayansuruhu Allahu, Allah mwenyewe atamnusuru. Na ishara ya kwamba Allah ana uwezo wa kumnusuru, faqad nasarahu Allahu, mbona Allah alishamnusuru mtume wake. Idh akhrajahu alladhina kafaru, pale alipotimuliwa na makafiri, walipokuwa wanamuinda makafiri kwa lengo la kumdhuru, Allah alimlinda, Allah alimnusuru. Walmaana, na maana ya maneno in lam tansuruhu antum, kama nyinyi waumini hamkumnusuru mtume wa Allah, fasayansuruhu Allahu alladhi nasarahu, atamnusuru Allah ambaye toka hapo alishamnusuru. Hina kana thaniya thnaini, pale alipokuwa kwenye safari ya watu wawili. Kana thaniya thnaini, alikuwa yeye ni wa pili kwenye safari ya watu wawili, ana mwenzake mmoja tu, yeye ndo wa pili. Haithu lam yakun ma'ahu ansarun wala a'wanun, kasafiri safari ngumu kwenye mazingira ambayo hakuwa na wakumnusuru wala hakuwa na wasaidizi wala hakuwa na walinzi. Katoka Maka mpaka Madina, mlimlinda nyie, na kafika Madina safely, salama kabisa. Idha akhrajahu alladhina kafaru hina kharajuhu hina khurujihi min makkati muhajiran, alinusuriwa na Mola wake pale alipotoka Maka akikusudia hijra, anahamia Madina, ila almadinati almunawwara, katoka kwenye mji wa Maka anakwenda zake Madina mwenyewe tu na sahibu wake mmoja. Wa usnida ikhrajuhu ila alkufari liannahum aljauhu ila alkhuruji, kutoka kwa mtume Maka kuelekea Madina kuna nasibishwa na makafiri. Allah akasema idh akhrajahu alladhina kafaru, alipotolewa na makafiri kwenye mji wa Maka. Makafiri ndo walomtoa? Ndio, makafiri ndo walomtoa. Kivipi? Liannahum aljauhu ila alkhuruji, wametengeneza mazingira sio rafiki yakamlazimisha mtume ahame. Huo usiku waliohama walishapangwa wauaji, Wa kabila zote za Kikureishi wampige pigo la mtu mmoja tu, ili damu yake ienee kwa makabila yote, pasije pakatokezea vita vya kulipizana kisasi. Wasije wakasema watu wa kabila yake kauawa fulani, hatukubali. Waambiwe hata na kabila yake mwenyewe kuna watu hawamtaki, akina fulani walishiriki kumuua, na hawa basi wapigeni. Watu ni wataalamu kwenye kupanga yao. Kwa hiyo walipanga jambo likawa limemlazimisha mtume atoke Maka. Kwa hiyo makafiri ndio waliomtoa kwake, hapakuwa tena mahala salama kuishi.